Hivi pale kwenye wanne, ukishakamilisha wale wanne, ni kweli mtu anaweza kidogo akawa achochori?
Ah. Eh.
Sasa hiyo tabia ya mtu.
Wewe unaonaje hapo?
Hiyo tabia ya mtu.
Wanne wanakutoshea?
Wanne alhamdulillah.
Wanakutoshea.
Wanatosha kabisa wanne.
Ah.
Wanne afu ongeze tena wengine.
Ehe.
Hiyo itakuwa ni hiyo sasa
Wale wa pembeni wasabu.
Wa saba, wa nane
hiyo itakuwa na tabia yako tu ya uzinifu.
Eh.
binafsi.
Ah.
Kama wanne hawatoshi.
Mungu akakupa wanne, bado hujaenea, unataka na wengine.
Mm. Mm. Eh.
Wengine.
We ni mzinifu tu.
Ah.
Kwa imani yako Sanura, unaonaje hilo jambo we kuweza? Maana ushasema kabati la milango 8, sijui linapokea kila kitu. Kwa imani yako unaonaje kuweza wanne?
Mm.
Kiukweli Tina, niseme tu ukweli.
Mm.
Ninaweza endapo wale nitakaowapata nao wanajua maana. Kwa sababu hiyo ni sheria ishawekwa.
Mhm.
Lakini tunaipinga na kuiharibu sisi ambao tunaingia kwenye hilo suala la ndoa.
Mm.
Nishakuwa mke mimi, labda ndo nimemkuta mama,
Mhm.
Eh.
bibi wa watu katulia pale, kaijenga nyumba yake imetulia, mume kanipenda mimi, sasa kaniingiza mule ndani.
Mm. Ehe.
Heka heka nitakazoenda kuzifanya hapo ndani,
Shengesha.
Mm.
shengesha mama.
Mm.
Yule nyumba lazima ataiona chungu. Tena huwezi kukubali kesho ukisikia mume anataka kuongeza mke.
Kabisa.
Lakini kama ukiingia ukijua nafasi yako,
Mm.
Eh.
ni swala lililopangwa kidini, si baya.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaonaje, unaweza wanne?
Ninaweza kama ndo mume nimempata, wanasema inalijari, afu anajua kuhudumia.
Mm.
Mm.
Nitaweza.
Okay.
Mm.
Sasa unataka uwe peke yako, wenzako wataolewa na nani?
Hamna, inategemea kwa sababu kuna wengine unakuta dini yao inaruhusu, lakini
Hapo sasa.
Mm.
Kweli.
anakuambia mimi habari ya ukewenza siwezi.
Siwezi.
Siwezi, yes.
Atakaponiolea mke wa pili, iwe kwa taarifa iwe hafla bin vu, mi siwezi kukaa, naondoka zangu.
Sasa nikuulize swali hapo Tina.
Sana.
Niulize.
Mimi ndo mumeo mfano, na wewe ndo ushakuwa Muislamu.
Mm-hmm. Mm. Na bora umeweka mfano.
Kwani kuna ubaya au
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya, ila nimeona umesisitiza hapo, ni jambo zuri.
Mfano, kweli, kweli.
Mfano.
Ba mpenzi najua nakufuatilia sasa hivi.
Ehe.
Sio karibu mambo. Kwani imekuwaje tena? Kumbe mambo ya kazi tu hayo.
Kazi hiyo.
Mfano mimi na wewe tumekuwa kwenye ndoa,
Mhm.
Mm.
Tina ni mke wangu, nimekuoa na umesikia sikia mtaani kuwa mimi nimechepuka.
Mm.
Naichepukana naye ni Monica.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Mfano wa Monica.
Mfano Monica.
Mm.
Yaani bado hujathibitisha, ila unahisi kwa taarifa ambazo unaletewa na wapambe Nox. Mwisho wa siku sasa mimi naamua kuja kwako na kuambia Tina, nataka niongeze mke wa pili.
Mhm.
Utakuwa tayari? Yaani utayari wako utakuwepo hapo?
Siwezi. Siwezi.
Huwezi.
Mm.
Na achana hiyo ambayo nimeshakuja kukuambia kwamba mke wangu nataka niongeze mke, na ile ambayo mumeo uko naye
Mm.
Mm.
kwenye ndoa
Mm.
Mm.
na unajua kabisa anatoka na mtu fulani.
Mhm.
Bora ipi?
Alafu ndo huyo huyo ndo anataka kumuoa au?
Zote mbaya kwangu.
Zote mbaya kwa mtu
Hapo tatizo hapo.
Ya taarifa mbaya,
mwingine mapokezi.
Eh.
ya hiyo ya kusikia mbaya, yani vyote vyote mbaya.
Si bora ongeze mke wa pili, huo namfahamu kwa maana mume wangu kaoa mtu fulani, mke wa pili yule pale,
Eh. Lakini
Wa pili
tuko kwenye ndoa.
pia hapo kwanza kuna fununu hapo Mambi.
itatoshea?
Zisingekuwepo fununu, angekuja angesema mke wangu na moja na mbili na tatu. Labda kama imani yangu inaniruhusu, labda nitamfikiria fikiria, lakini hata fununu nishazisikia.
Mm. Maana na
Anatoka na fulani, leo hii uniambie unamuoa?
Sasa bora
Yaani unachukua 100 tu.
Ah we.
ipi? Yani ufahamu mume wako anatoka na mtu fulani awe mchepuko, au utambue mume wako ameoa sehemu fulani mke wa pili.
Eh.
Bora ipi kwako?
hakuna bora, kwa sababu ukewenza unakuta mtu hauwezi.
Kabisa.
Hauwezi.
Yaani
Mwingine hauwezi.
Na kwa nini usiweze?
ukewenza naona tu siwezi. Mi hata imani yangu hairuhusu.
Kwenye imani sawa.
Kwamba umenislimisha sasa Nkalimambi.
Ndo nazungumza mimi na wewe tushakuwa wanandoa kwa dini ambayo inaruhusu
Inaruhusu.
Eh.
uke wenza.
Ehe.
Sasa kuna, nimerudi pale pale, kuna watu ambao dini inaruhusu, lakini leo hii anakuambia mimi ukewenza siwezi.
Mm.
Kwa binafsi yangu tu mimi kwenye moyo wangu, hata kama nimeslim,
Hawezi.
Mm.
no ukewenza siwezi.
Utaki.
Huo mchepuko tu
Hilo neno lakini
Ila wapo.
ukisikia kimbunga idara lazima kitokee.
ni moyo wake.
Sembuse huyo nanilia.
Wapo wanaoweza, lakini mimi nafsi yangu siwezi,
Eh.
Uwezi.
Ndio.
kwa sababu kama alivyosema pale Sanura, umesikia?
Mm.
Amekwambia kabisa siku hizi shengesha kama zote. Unaingia nakwambia ndo mke wa pili na matashtiti, umeingia mzima mzima, huku una kitopu cha mkopo. Umenikuta mie dada yako tena, tusalimiane, tuheshimiane. Unajua wengi wao wanaolewa wake wa pili wanaamini ule mke wa kwanza hapendwi.
Sana.
Au ana matatizo.
Wanaamini ule mke wa kwanza hajakamilika, yani hatoshei.
Eh.
Sana.
Ndugu yangu, utaweza we kutoshea kwa mwanamume?
Ndo hapo.
Wapi?
Ni neema tu ya Mungu inahitajika.
Sana.
Mm.
Sasa unakuta shengesha ziko nyingi. Ukishika tu simu yako ya mkononi ukianza kewenza, ukewenza, ukewenza, unaona ya nini mie?
Mm.
Unaepusha shari.
Yani ni marumbano.
Huyu kamtia kisu, huyu kamwagia maji ya moto.
Bora usogee pembeni.
Lakini wapo ambao wanawake waliokubali kuolewa wake wenza zaidi ya mmoja katika ndoa na hakuna migogoro
Kuna sasampa hapo.
Ilikuwa zamani unakuta.
kama sio zamani, hadi kesho ipo. Nishawahi kuripoti story moja maeneo ya Kitunda kule.
Wapo.
Baba alikuwa na mahusiano na mwanamke kwa muda mrefu sana, wameanza wote chini, na mwisho wa siku wakabahatika kuingia kwenye ndoa na wakapata watoto. Lakini mwanaume akarudi kwa mkewe na kumwambia nataka niongeze mke wa pili. Bi mkubwa hakuleta shengesha aina yoyote, alimkubalia mume wake na mume akaenda akaoa mke wa pili, wakawa wanatambuana, hakukuwa na zogo la aina yoyote.
Mwanaume ana hela au ana mali yao ya kawaida?
Alikuwa ni maisha tu ya kawaida haya ya pango pakavu tia mchuzi, na maelewano baina ya mke mkubwa na mdogo yakawa ni mazuri kabisa.
Ya kawaida.
Mungu akampenda mume, akatangulia mbele ya haki,
Akampenda zaidi.
Kampenda
Hao
akampenda zaidi.
zaidi.
kweli mpaka kifo kiliwatenganisha.
Umeelewa? Kwa hiyo wakabaki wanawake wawili ambao wote ni wajane, waume zao mume wao wametangulia mbele ya
Mme wao.
Zaki.
haki. Mpaka leo ninavyozungumza wameachiwa nyumba, lakini hakuna mgongano wowote.
Kwa hiyo bado wanaishi wote.
Wanaishi wote pamoja, ingawaje mume wao ameshafariki.
Wanaishi wote.
Umeelewa? Kwa hiyo ni namna ambavyo watu wanachukuliana katika mazingira ya hivi karibuni, na huko mtaani sasa mara nyingi sana ukute
Ila unaweza kukuta nani Mambi, mke mkubwa akakupokea wewe mdogo vizuri kabisa. Mdogo ukaanza na mashengesha, unaita matashtiti.
ndio hapo sasa.
Lakini kama na wewe mdogo ukawa mpole kwamba nimeenda kwa dada yangu tuishi kama dada.
Dada.
Hapo inakuwa vizuri.
Na tukatai pia wapo, yes, wapo pia Monica na Tina na Sanura, wapo baadhi ya wanawake ama nyenze na wanaume.
Maana kikubwa heshima tu hapo. Ndio.
Wakati mwingine migogoro ya wake wenza kufikia hatua ya kurushiana maneno ni mwanaume katengeneza. Kwa
Katengeneza.
Ndio.
sababu gani? Mwanaume unapotoka kwa mke mkubwa, zamu yake imeisha, kama ni siku mbili, siku tatu, inategemeana na makubaliano. Unaenda kwa bi mdogo, ya kule sasa unavyoyachukua ukaanza kuyaleta huku.
Kwa bi mdogo.
Kwa mfano madhaifu ya Tina na kuja kukuambia wewe,
Amenenepa yule sasa hivi.
we pengine ukawa unatambua siri za huyu na huyu anatambua siri zako, na mimi ndo mtu ambaye nimepeleka sehemu zote. Ikija siku mmeteleza kwa udogo tu, ndo maneno yanaanza sasa.
Yanaanza.
Na wanawake mnafahamiana, huyu karusha hichi, huyu atarusha hichi, kwenye mitandao kwa inatoka. Wengine pia bi mkubwa ametulia, bi mdogo anapokuja anaanza kuja na matashtiti sasa ya kwake. Bana, mimi ndo nataka nitawale nyumba, mimi ndo mwanamke ambaye mzuri,
Mzuri.
Naependwa. Chezea nini?
wewe chako kimeshapita, niko naye
Hatari.
Ndio.
mimi.
Asingenioa mke wa pili.
We bwana we, hujui kuoga.
Huyu bi mdogo sasa akianza kuleta manjegeka kama haya, bi mkubwa naye kama hatakuwa na moyo wa subra na uvumilivu hawezi kukubali.
Kweli.
Maneno yanaanza. Na wakati mwingine bi mdogo ametulia, kashafahamu wale wametoka mbali, wana miaka 4, miaka 5, kama sio 10, wana watoto wamezaa pia, wamechuma vizuri mali zao, anaamua kutulia zake. Bi mkubwa naye ndo anaanza heka heka.
Ndio.
Ni kweli.
Mambo ya kuwa mgambile vedi, kurogana, mirogo inaanzia hapo, ndo
Tawile.
Ndio.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
hapo sasa unaposikia.
Ila lakini saa zingine wakilanga aliliwi.
Wala haipewi tabu.
Unajua tena bora iwe hivyo sasa ni ndoa tayari.
Ndio.
Kwamba watu walialikwa, shehe pale akaja kuweka udi, akaweka ubani, mambo yakawa mazuri.
Ndio.
Unaweza ukakuta mke labda wa kwanza, iwe kwa imani ya Kikristo au kwa imani ya Kiislamu.
Islam.
Lakini mwanaume lazima mambo fulani yale ya pembeni anajiongeza. Sasa kwa mchepuko unaenda kutoa siri za mke wako za nini?
Inakuwaje?
Umeona
Japokuwa kuna wanawake pia hapo hapo ndugu zanguni, anaweza akatoka ana bwana wake pembeni.
eh?
Msungo huo. Unanielewa? Anaenda kumueleza mimi nikamuelezea Nkalimambi mambo ya mwanaume wangu. Mume wangu moja, mume wangu mbili.
Ndio.
Hivi inakuingia akilini kweli?
Ndio.
Hapana.
Hapo sasa.
Japokuwa pia wanaume ndo kama inaonekana wana,
Wamezidi kwa kiasi fulani.
umenielewa, wako mbele ya muda zaidi, ndio maana wanarogwa.
Sana.
Sasa lazima muwe vichaa.
Kumbe.
Mke anakuroga, mchepuko anakuroga.
Sana.
Wewe utakuwa binadamu wewe?
Kazi hapo ipo.
Familia nao inakuvuta uwaheshimu, uwakumbuke.
Sasa utapona kweli?
Kwa maana hiyo haya matatizo wanayataka wenyewe.
Ndio maana nakwambia wakilanga aliliwi.
Shida wanazitafuta wenyewe.
Sio kweli.
Kama ukiamua kutulia unakosa
Sio kweli.
Sio kweli kwa maana
Inawezekana.
kitu gani?
ipi?
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwenye dini, kwa maana ya anajua kabisa yeye kuoa mwanamke mmoja hawezi.
Aha.
Unakutana mwingine ndo hivyo tena anapenda yale majambo.
Majambo yapi hayo?
Majambo,
Ya ndoa.
Nyama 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 nyama.
sio nyama nyama.
Ehe.
Umeelewa? Yaani kazoea yeye kila siku mechi. Sasa unamkuta huyu bi mkubwa kidogo, si unajua tumetofautiana.
Yeah.
Ndio.
Bi mkubwa yeye sawa, lakini ndo mwenzangu kila wakati. Sasa kupunguzana ile kashikashi anakubali bana, oa.
Anaona bora.
Nenda.
Sawa.
Oa kwa sababu tunatofautiana.
Sasa atakayemuoa tena kashikashi hapendi.
Anaoa. Sasa inategemeana kama huko si mtu akashikashi.
Ehe.
Kwa bi mkubwa hizi shengesha haziwezi.
Hivi Mambi.
Kwa hiyo kama zamu yake huku siku mbili na kashikashi zimefanyika, ataenda kumalizia kule tena.
Mambi,
Kashikashi zingine.
Kashikashi zingine.
Monica pamoja na Sanura. Haujawahi kuona au kusikia? Haujawahi kuona au kusikia mwanaume alikuwa na mke wake, unaelewa? Akaja akapata mwanamke mwingine, inawezekana akawa mchepuko, akaamua labda kuoa, akasahau kabisa mke wake wa kwanza. Na mke wa kwanza unaweza ukakuta akatulia kama tui la kwanza, yuko mwenyewe pale, ana neno, amemtupia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naogopa sana mtu ambaye anamwachia Mungu, eh?
Si unaelewa
Ndio.
Ehe. Unaweza ukakuta mwanaume kahangaika na ndoa yake ya pili, kahangaika labda na mchepuko wake, alafu mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa anarudi kule kule alikotoka.
alipotoka
Aliwaacha watoto wanakula kwa majirani, aliwaacha ndugu wanalalamika mama.
nalo
Ndio.
Yaani yote yalitokea. Unaweza ukakuta nyumba ilikuwa na umeme ukakatwa, maji yakakatwa. Kwa nini? Mbona unaguna sana vipi? Ulishapigwa na kitu kizito?
Hamna, natafakari tu.
Nini unachotafakari?
Endelea. Umeme ukakatwa alafu.
anajua. Ehe.
Yaani umeme ulikatwa, maji yalikatwa.
Eh.
Umenielewa? Lakini unakuta kule kwa mchepuko au alikuhalalisha watu wana enjoy. Hapa mala pizza, hapa bala baga.
Aha. Mhm.
Umenielewa? Watoto wanabembea mama kwenye farasi. Kama hivi tena ndo mambo ya Pasaka kama hivi tena.
Kila weekend ndo weekend.
Watoto washaandaliwa sehemu ya kwenda.
Sana.
Kama ndo wengine wana uwezo tena ndo kawapeleka nje.
Unaona maneno hayo?
Mwenzangu.
Afu mke hata siku moja hajawahi kutoka.
Lakini mwisho wa siku unashangaa bwana yule amerudi analia kama Christian Bella.
Na kweli penzi analia
Anarudi analia. Kinachokurudisha kitu gani?
nini? Wakati kule ndo kulikuwa
Na wewe uliondoka mwenyewe kwa
Wa kwanza
kubaya.
mapenzi.
alinenepa, alikonda sana. Kachunda, ajipendi, mchafu, ajui kupika,
Mchafu mama.
Ndio.
sijui kikaenda kikarudi, unarudisha komwe lako.
Hakuna wakati pia sisi wanaume mnabidi mtuelewe tu.
Kwamba kule ulilogwa.
Walivyoumbwa
Yaani mpaka hata uko kurogwa mpaka urogo ulitaka.
Wameumbwaje umbwaje?
Mtuelewe kwa maana ya wanoenda sana kwa waganga sasa hivi. Wengi sana.
wanaume.
Sio wanaume. Wengi sana kwa waganga sasa hivi ni wanawake.
Wanaume.
Wanaume wanaroga jamani siku hizi.
Wanaume bwana wewe. Jamani jamani
Na
Jamani wanaume nao wanajua kwenda
jamani.
shida yao kubwa wakienda kwa waganga ama wataalamu wao wa jadi ambao wapo huko mitaani,
vilingeni.
Aha.
shida zao zinakuwaga tatu kama sio nne. Ya kwanza, swala zima la mahusiano,
Mapenzi.
Mahusiano, mapenzi
mapenzi.
Anipende mimi tu.
mubashara.
Kama hajaolewa basi ampate huyo, atulie naye, na kama yupo kwenye ndoa basi mnatufunga funga sana.
Apate ndoa. Kama nyie hamtufungi vile, endelea.
Sasa mwanaume akufunge kwa kipi?
Mwenzangu. Wapo mambi.
Kwenye 10 unampata mmoja ama usimpate kabisa. Na
Wanaopenda kulelewa hao.
Hapana.
ndio maana sasa mwanaume anakubalije kulelewa?
Ehe.
Ndo na kisha unasempa na
Haujui kama wapo wanaopenda kulelewa
Sasa kwenye
sasampa.
Ndo kabisa.
kikao chetu cha mwisho tumekubaliana,
Hapo ndugu yangu. Ehe.
Mhm.
mwanaume lazima utoe huduma kwa mwanamke kivyovyote vile, kama ni mtu wako, yani utakuwa umetenguka.
Na usipotoa.
Lakini kuna wengine walikuwa hawajahudhuria.
kwenye vikao.
Mhm.
Tunakumbushana.
Anakuja kukwambia 50 kwa 50 ulioitaka ndio hii
Ndo hii hapa.
Ehe.
hapa sasa.
Sijui unaelewa.
Leo hii kuna mwanaume anagawa kabisa majukumu. Wewe utasomesha watoto, utalipa kodi.
Ehe.
Sasa Tina, hayo ni makubaliano. Kabla haujaingia kwenye ndoa na mwanaume, mnapotaka kuingia kwenye jambo la ndoa, mnaweza mkaulizana maswali. Tunaingia kwenye ndoa, nani atakuwa provider?
Si mwanaume.
Wewe unaona sasa hivi kuna maswali, kuna la kuuliza hilo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Yaani hapo iko wazi kabisa.
Swala la kuhudumia la nani?
Nisikilize kidogo.
La
Ni la
Nisikilize.
mwanaume.
mwanamume.
Swala la kuhudumia ni mwanaume analo kwa 100%. Tumeelewana vizuri?
Ila mwanamke akiamua.
Na ndo alishaagizwa.
Lakini pia kuna makubaliano, baadhi ya wanandoa wao wenyewe kabla ya kuingia kwenye ndoa wanaweza wakakubaliana.
Wanakubaliana.
Sawa eh? Bana, mimi nitakuwepo hapa, nitahudumia huduma zote zinazohusiana na hapa, kama ni kodi, kusomesha, mambo ya vyakula na vitu vingine vyote, si ndio? Lakini wewe utanisaidia pia vitu vidogo vidogo. Hiyo sio mbaya na
Na wanaume wa siku hizi unaona kuna
Hatujakataa.
inapendeza sana.
makubaliano.
Inapendeza sana. Lakini mwanaume wewe unaacha majukumu yako ya msingi Kumvalisha mke wako, kuhudumia watoto wako, kama upo kwenye ndoa ukabaki hivyo hivyo, hapo itakuwa sio sawa.
Makubaliano ni kitu kigumu.
Nachoka mimi, nachoka.
Yaani sio sawa hata kidogo.
Nachoka.
Kwa sababu kama unajitambua vizuri
Choka. Maana.
Na kuna wengine ujue hapo hapo Mambi unapozungumza hivyo, ujue kuna baadhi ya wanaume ambao hawajui hata majukumu yao ni nini.
kabisa.
Yaani yeye anajua akiwa na mwanamke tu amfurahishe, shughuli imeisha.
Na saa zingine Monica, hapo hapo inawezekana mkapanga kama alivyosema Mambi.
Ndio.
Wewe utafanya hiki, mimi nitafanya.
Mimi nitafanya hiki.
Ingia kwenye ndoa.
Utekelezaji.
Uone kashesh mwanamke.
Ingia kwenye ndoa.
Nikukumbushana leo asubuhi nimeposti
Kwani
Nikukumbusha unune.
kitu.
Mambi, ngoja kwanza. Kwani Mambi, wangapi utakuta acha kazi, mimi nitakusomesha, nitakuwa nakupatia 100,000 kwa mwezi.
Aha. Tena hapo hapo.
Mwanaume mnakubaliana kabisa. Mke wangu acha kazi, nitakupa 100,000. Wangapi?
Wanapenda mchezo wa uache kazi.
Na saa hizi kuna wasikilizaji wanasikiza vizuri kabisa, watu waambie.
Acha kazi. Watu waambie. Walioambiwa acha kazi.
Ni kweli. Na
Wanalipwa, walioambiwa acha kazi 100,000 nitakupa.
Yaani anakuambia acha kazi na heka heka unazikuta. Hajui kukununulia chochote ndani ya nyumba.
Na hiyo 100,000 hakupi.
Subutu.
ndio maana nikakwambia Monica, ni makubaliano baina ya mwanaume na mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Na hayo makubaliano mnakaa nayo vipi na utekelezaji wake utakuwaje?
Kwa sasa tunaita mashahidi sasa.
La.
Wa Yehova au?
Wao tutajua.
Hilo nalo itakuwa neno.
Kabisa tuita mashahidi. Tunapokubaliana mume na mke, tunamuita mshenga. Au tunaenda kumuita sijui padri au shehe, tunamuweka hapa.
Na mjumba mumshirikishe.
Bwana, sisi tunakubaliana kwamba mimi mke naacha kazi, mume atakuwa ananipatia 100,000 kwa mwezi.
Hakuna rangi utaacha kuona. Niamini mimi.